Mungu yupo kila mahali, yupo kila wakati, lakini hafanyi kazi na mtu kila mahali na kila saa. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ana sifa kadha wa kadha wa kadha. Moja ya sifa zake ni kwamba anajua kila kitu. Haleluya! Yaani Mungu wetu hana haja ya kwamba una shida gani. Unajua kuna watu wengine wao wanaenda kwa waganga, alafu unaenda kwa mganga, mganga mwenyewe anakuuliza una tatizo gani mpaka umekuja. Lakini sifa ya Mungu wetu ni kwamba ni Mungu ambaye anajua kila kitu, hata kabla hujamwambia anajua kila kitu, na hauna hata haja ya kumwambia. Anafahamu kila kitu. Lakini pia huyu Mungu ambaye tunamwabudu, sifa yake nyingine ni kwamba ni mtakatifu. Yaani ni mtakatifu. Hakuna awaye yote mtakatifu kama huyu Mungu ambaye tunamwabudu, ni mtakatifu. Lakini pia huyu Mungu ambaye tunamwabudu ni kwamba yeye ni mwenye haki, ana haki, ni Mungu mwenye haki. Lakini pia ni Mungu wa milele, yaani yeye sio kwamba anazaliwa leo, ni Mungu ambaye alikuwepo tangu huko na atakayedumu kuwako siku zote. Hizo ni sifa za Mungu. Huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anapatikana kila mahali, anapatikana kila mahali. Yaani Mungu yuko hapo ulipo, lakini pia yuko pale mwingine alipo. Mungu yuko kila mahali. Sasa hii sifa ya Mungu ambapo yupo kila mahali kidogo huwa inachanganya watu madesa. Mungu yupo kila mahali. Hivi ninavyoongea yuko hapa Sakina, lakini pia yuko kwa yule ambaye anasikiliza, yuko kwa yule na yule na yule, kila mahali anafanya kazi. Mungu huyu tunayemwabudu yuko kila mahali na kila saa, lakini hafanyi kazi na wewe kila mahali na kila nini, kila saa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12 na ule mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Abrahamu, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Halo? Mungu hapa anahitaji kufanya jambo na Abraham, anahitaji kufanya kitu na mtu. Lakini hili jambo ambalo Mungu anatamani alifanye kwa Abraham, jambo la kwanza lina hatua, na hii hatua ni ya kutoka mahali ambapo Abraham yuko. Anasema uache nchi yako, na uache sio tu nchi, uache jamaa zako, jamaa wa nyumba yako, uende mahali nitakapokuonyesha. Ina maana Mungu anasema nina uwezo wa kufanya jambo popote, lakini hili jambo langu mimi na wewe lazima likuchukue hatua ya wewe kuondoka hapo ulipo na kwenda mahali pengine. Haleluya, haleluya. Abrahamu angesema sasa wewe kama ni Mungu, si Mungu unafanya kazi na mtu kila, wewe si upo kila sehemu. Maana sifa yako, sifa ya kuwa Mungu lazima uwepo kila mahali na ufanye kazi kila wakati. Sasa kwa nini unaniomba mimi nitoke? Mungu yupo kila mahali, yupo kila wakati, lakini hafanyi kazi na mtu kila mahali na kila saa. Anamwambia Ibrahimu, ili mimi na wewe tufanye kazi lazima uhame hii nchi. Na anamwambia sasa, huku tutakapoenda sikupi maelezo yote, ila tu naomba uanze kwanza hatua ya kuondoka, baadaye nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sasa ndio Abrahamu tunamhesabu ana hatua ya imani, kwa sababu anaacha anachokijua, anaacha alipopazoea, alafu anaenda sehemu ambayo haijui, anaenda sehemu ambayo itampasa asubirie. Haleluya, haleluya. Yes, Mungu anafanya kazi na mtu sio kila mahali na sio kila saa. Haikuishia hapo. Ukisoma Mwanzo 10, ukisoma Mwanzo 22, Anamwambia Ibrahimu vile vile, anamwambia Ibrahimu kwamba Mwanzo 22 fungu la kwanza. Mwanzo 22 fungu la kwanza. Anamwambia, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende mpaka nchi ya Moria. Aha, kuna sehemu sahihi ambayo Mungu anataka uende ufanye jambo sahihi. Anasema utakapoenda katika nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Aha, Moria sifa yake ilikuwa ni kwamba ina milima mingi, lakini anamwambia tu hautafanya hiyo sadaka kwenye kila mlima, kuna mlima maalum nitakwambia. Mungu anafanya kazi mahali sahihi wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba huku hayupo, yupo, lakini kufanya jambo na mtu, wewe hapo binafsi anaweza akafanya jambo na wewe hapo, ndio mahali sahihi, lakini sio mahali sahihi kwangu mimi. Narudia tena, umahali sahihi panaweza pakawa ni kwangu mimi, ila sio kwako. Anamwambia Ibrahimu, nenda umchukue Isaka ukamtoe sadaka. Aha, kumbe sadaka hatutoitoi tu. Hapo ulipo unaweza ukatoa sadaka, si ndio? Si ni mahali pote Mungu yupo. Lakini anamwambia hii sadaka unaenda kuitoa kwenye nchi ya Moria. Na sio tu Moria, kuna milima mingi. Utaenda kwenye mlima specific nitakao kuambia. Maana yake ni kwamba watu wengi tumefanya mambo sahihi, lakini hatujayafanya mahali sahihi ambapo Mungu anataka tuwe. Halo? Ndio tunarudi kwenye lile swali. Adam, Adam upo wapi? Alikuwako ndani ya bustani, lakini Adam haukuwa mahali pale tunapokutana, mahali sahihi. Kama ambavyo huwa tunaamini si siku ni siku, si ndio? Ambao tuko hapa jamani, tuwe alive. Siku si ni siku. Siku ni, lakini kwa nini siku ya ibada ni Sabato? Kwa nini siku, yani siku zinafanana masaa? Hakuna eti kwamba hii siku ni ya bluu, hii ya kijani. Jibu hilo hilo kwamba kwa nini siku maalum ya ibada ni hii, hilo jibu ndio hivyo hivyo kwamba sio kila sehemu ni ambapo Bwana anataka uwe, kama ambavyo sio kila siku Bwana ambavyo anataka uwe. Mahali sahihi ambapo Mungu anakuhitaji. Na sasa kama waombaji, kama watu ambao tunamtafuta Mungu, moja ya kikwazo ambacho kinaweza kikafanya tukapoteza uwepo wa Mungu, sio kwamba hayupo, ila tukapoteza ule uwepo wa Mungu kufanya kazi katika maisha yetu, ni kwa sababu hatuko mahali sahihi aliposema Bwana. Na tunaweza tukafanya jambo sahihi. Wafalme 17, Wafalme wa kwanza sura ya 17 fungu la pili, Biblia inamwambia Eliya haya aondoke aende katika kijito cha Kerithi, huko ndipo nimemwamuru kunguru akulishe. Na sio tu kunguru, kuna kijito kitakupatia maji. Sikia, Mungu ana uwezo wa kumlisha Eliya pale alipokuwa, lakini anamwambia Eliya, Eliya nyanyuka uondoke uende Kerithi. Eliya akanyanyuka akaenda Kerithi, akalishwa huko. Fungu la 7 la sura hiyo hiyo Biblia inasema Eliya akaambiwa na Bwana, neno la Bwana likamjia likamwambia, haya Eliya, nyanyuka uondoke hapa Kerithi uende Sarepta, huko nako nimemwamuru mwanamke mwingine akulishe. Sikia, Eliya angesema, unajua mimi nilipata neno la ufunuo la Bwana la kuniambia niende Kerithi. Aliyesema ni Bwana. Lakini saizi Bwana anamwambia Eliya, ondoka tena Kerithi uende mahali. Sikia, Eliya angeng'ang'ania kukaa Kerithi, angekufa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hafanyi kazi kila mahali kila wakati. Kuna pengine alipafanyia kazi mwaka jana, lakini mwaka 2024 akafanya kazi kitu kingine. Wewe ambaye unasikiliza hii, inawezekana ilikuwa ni mwaka 2027, anataka kitu kingine. Haimaanishi kwamba hayuko Mungu, yupo, ila mahali hapo hafanyi kazi wakati huo. Wakati mmoja katika Mathayo 5, ukisoma Mathayo kumlazi Marko 5, ukisoma Marko 5 kuna kisa cha yule jeshi. Lile fungu la 15 Biblia la 18 Biblia inasema baada ya jeshi kuponywa na Yesu, Biblia inasema naye Yesu alipokuwa akipanda katika mashua, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako na kwa watu wa kwenu, huko ukamshuhudie Bwana. Sikia, huyu jeshi ana nia nzuri, anasema Bwana umeniponya, nahitaji kuondoka niambatane na wewe. Kina Bartimayo waliponywa kwenye ile, ukisoma Marko sura ya 10 na ule mstari wa 52, Bartimayo aliponywa akamfuata Yesu. Lakini huyu jeshi anaponywa hapa, anamuomba Yesu jambo zuri, naomba nifuatane na wewe. Yesu anamwambia no, mahali ninapoenda wewe hutakiwi kuwa, wewe unatakiwa uwe kule Dekapoli kwenye zile 10 cities, nenda huko ukahubiri huko. Sikia, wazo ambalo huyu jeshi analo ni zuri, ila wazo hili limepungukiwa na jambo moja, halina mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ina apply katika mambo mengi. Kuna watu tunafanya hata biashara, lakini hatupo eneo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinachopungua sio kwamba ni Mungu hayupo. Mungu unaye ila umekosea mahali. Kuwa mahali sahihi wakati sahihi. Na mahali sahihi panaendana na wakati sahihi. Mahali sahihi pa jana panaweza pasiwe mahali sahihi pa leo. Swali na kuachia, uko mahali sahihi? Ni kweli Mungu yuko pahali pote. Safina ya Noa haikutua mahali popote pale. Biblia inasema ilitua katika mlima wa Ararati. Ili safina ikae mahali patulivu ilikuwa ni Ararati. Swali, uko kwenye Ararati? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka inaambatana na mahali sahihi. Baraka inaambatana na mahali sahihi, wakati sahihi. Mahali sahihi na wakati nini? Sahihi. Luka 24, fungu letu la mwisho, alafu tunaenda kwenye maombi.
Luka 24 fungu la kwanza. Tutaanzia fungu la kwanza. Siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini kuyaleta manukato waliokuwa wameweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hili, tazama, watu wawili walikuwa wamesimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao waliingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hadi nchi. Hao wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa huko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo haya. Yesu alipofufuka alikuwa na mahali maalum. Sema, nikifufuka sitaendelea kukaa hapa, nitakuwa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake hawa walichokosea tu ni kuwa makaburini. Wana imani, wana kila kitu, ila wako makaburini. Narudia tena kutafakarisha, uko mahali sahihi anaposema Bwana? Oh, Bwana sioni baraka yangu, Bwana Mungu ajibu maombi yangu. Baraka za Bwana zinaambatana na mahali sahihi, sio kila mahali ni mahali sahihi. Yona alisafiri, ila hakusafiri mahali sahihi. Mungu alimwambia Yona, nenda Ninawi. Yona akaenda Tarshishi, alipishana na Mungu akamlazimisha kuenda mahali sahihi. Mungu anafanya kazi na wewe mahali sahihi, wakati sahihi. Saa nyingine usipokubali kutoka mahali pasipo sahihi, atakutoa kwa mboko mahali ulipo. Aliwahi kufanya hivyo hata kwa habari ya Lutu. Wakati Lutu anataka kutoka Sodoma pale, ukisoma ile Mwanzo 19, Biblia inasema walipokawia kawia, malaika wakawavuta. Lile neno kwa Kiebrania nasema waliwavuta kwa nguvu kutoka pale mahali walipokuwa ili waende Soari. So unaweza ukamlaumu Mungu bure. Oh, Mungu hajibu maombi, sioni maombi. Swali, uko mahali sahihi? Siku ya leo muulize Mungu tu. Mungu, naomba nisikie sauti yako na nisikie mahali ambapo napaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu mahali katika mahali ya kijiografia, hadi mahali pa kiroho. Na mahali pa kiroho ni rahisi sana. Mungu anakuhitaji uwe katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pa kiroho ni rahisi kuliko hayo mambo mengine. Mungu anatamani uwe kwenye uwepo wake pale alipo. Neema ya Bwana na ikuonyeshe pale unapotakiwa kuwa.